Ni mtaalam wa miradi ya jamii wa NMB. Sera ya uwajibikaji ya NMB inalenga hasa kutoa misaada kwa sekta ya elimu, ikiwa ni utoaji wa madawati kwa shule za msingi na shule za sekondari nchi nzima. NMB kupitia programu yetu ya Corporate Social Responsibility CSR, tunagusa pia watoto wenye mahitaji maalum kwa kuwasaidia misaada kama wheelchair ili kuweza kuwafaidisha na kuwafanya wawe kama watoto wengine, tukiamini kuwa watoto wote wana haki ya kupata elimu bila kujali hali zao.
Hapa ni shule ya msingi Mbuyuni, kitengo cha autism kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni kitengo cha watoto wenye usonji. Vijana wetu hawa wana matatizo mbalimbali, hasa katika hawawezi kuongea vizuri. Mimi kama mkuu wa kitengo Mwalimu Elfas John Manda nimeshukuru sana kwa msaada tuliopata kutoka NMB ambao umeweza kutuwezesha katika kuwasaidia vijana wetu hawa ambao wanahitaji kujifunza kwa vitendo zaidi.
Mimi niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasemea. Tunawashukuru sana nyie benki ya NMB kwa kuwa mmekuwa kama msaada wetu, pia nyie mmeonyesha ushirikiano, mmetusaidia, na sio kwa watoto tu, hata kwa walimu mmewaletea meza, kwa kuwa si hapa kulikuwa na meza chache mmewaletea. Pia tunawashukuru kwa ajili ya hilo, kama hata watoto mmewaletea bembea.
NMB katika kufanikisha haya na kuhakikisha kuwa jamii tunayotuzunguka inaishi maisha mazuri, tumeweza kuhamasisha wafanyakazi wa NMB kujitolea chochote walichonacho kutoka kwenye mifuko yao ili waweze kusaidia jamii.
Hapa mlipo ni viwanja vya shule ya Uhuru Mchanganyiko, shule ambayo ina wanafunzi wa kawaida lakini pia wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa kuwa shule yetu ni shule yenye mahitaji maalum, basi huwa tunapokea misaada ya aina mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, kama vile ambavyo benki ya NMB leo imeona kwamba tunahitaji. Baada ya kuja kupita kwetu, tukaongea nao, tukaeleza matatizo yetu na mahitaji yetu, basi wakaweza kutusaidia kama vile ambavyo mmeona darasani, watusaidia karatasi za kuandikia kwa wanafunzi wasioona, kwa kuwa wana karatasi maalum. Si kila karatasi inaweza kutumiwa na mwanafunzi asiyeona katika mashine yake.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu napenda kutoa shukurani kwa wageni wetu ambao mliotufikia NMB. Tunapenda kukushukuruni kwa zawadi ambazo mmetugea kama vile karatasi na maisha ya breli pamoja na mipira ya maji ya kumwagilia maua yetu hapa kama hapo unavyoona bonini hapa.
Kwa kupitia mifuko yetu pamoja na nyongeza ya kutoka kwenye mfuko wa wajibikaji, tumeamua kujitoa ili kuweza kuwasaidia na kuweza kutatua matatizo yao.
Wafanyakazi hawa wanakusanya hela kidogo kidogo kutoka mifukoni mwao, hela ambayo inaongezewa sawa na ile iliyochangiwa kutoka kitengo cha uwajibikaji, lengo ikiwa ni kufanikisha dhamira iliyokusudiwa.
Shule hii kwa ujumla inahusika na wanafunzi wenye ulemavu wa kutokusikia. Tulikuwa na matatizo ya magodoro kwa wanafunzi wanaolala hapa shule. Tulikutana na wafanyakazi wa NMB, nikawaeleza tatizo hilo. Niliwaeleza matatizo mengi, lakini nikawa nimewaomba kwamba tatizo la magodoro naomba liwe tatizo la kwanza kama kunisaidia. Namshukuru Mungu waliweza kunisaidia.
Nashukuru sana, umetupatia magodoro, mashuka, mifagio, wino wa printer, uniform za wanafunzi na vinginevyo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Safari hii tutajipanga upya tena, Mungu akipenda tutarudi na msaada mkubwa zaidi na mchango mkubwa zaidi.
NMB imedhamiria kufanya kazi bega kwa bega na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kufanikisha maendeleo ya taifa na jamii kwa ujumla.